Ni kweli nimeachika. Najua kuwa itakuwa habari ya siku kadhaa, kila mtu akiongelea kuachika kwangu. Watu wengi wanaamini kila mwanamke aliyeachika basi anaweza kuwa tatizo, kama si yeye ni mume wake. Lakini wanasahau kama kuna ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya ndugu wa mwanaume. Nakubali kuwa mimi pekee nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu miwili. Kosa kubwa ambalo nimelifanya ni kukubali kuishi ukweni.
Dada,
Abe kaka.
mumeo amekuacha kwa talaka moja. Hii ni fedheha kubwa sana kwangu. Yaani jinsi ulivyo na hichi kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Hivi unaweza kuniambia nini kimetokea mpaka mmeo kafikia hatua hii?
Kaka, sio kila talaka humaanisha mwanamke ni mkosaji. Mimi na mume wangu tulikuwa tukipendana tu sana. Ananipenda, ninampenda na ananijali, ananithamini pia. Na hakuna hata mmoja aliwahi kumvunjia mwenzie heshima. Tuliishi tu vizuri kwa amani. Yaani tulikuwa hatuna shida kifupi.
Wewe mbona unanichanganya sasa? Kama wewe na mmeo mlikuwa mnaishi kwa upendo, amani na furaha, nini kimetokea mpaka mmeo kafikia maamuzi haya magumu?
Mimi na mume wangu hakuna hata mmoja aliyesababisha hii talaka. Ila aliyesababisha talaka hii ni baba mkwe.
Rashidi, wewe Rashidi.
Naam. Naam mzee.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mzee?
Ninachotaka kujua una mipango gani kuhusu kupata mtoto?
Majaliwa tu ya Mungu mzee wangu.
Ninachoshangaa mimi, huu ni mwaka wa 4, mwanamke huyu toka umeoa hajapata hata mtoto hapa. Mimi umri wangu unaenda huu baba.
Baba, maneno gani unaongea? Mwenye akikusikia inakuwaje?
Asikie, asisikie, potelea mbali. Lakini haya ninayozungumza ni ya msingi juu yako.
Nisikilize baba. Mimi nimekuchukua uje hapo uje kuishi. Na sio kufuatilia mambo mengine. Haya mambo yanakuhusu nini mzee wangu?
Achana nayo.
Habari za hapa zote zinazohusu wewe nami zinanihusu. Wewe ni mwanangu, na nisipotengeneza mipango yako na kuiweka sawa, nani atakayekuja kukusaidia wewe hapa?
Mzee, hebu angalia basi kilichokuleta hapa nyumbani kwangu.
Sitakuacha. Jiulize, jitafakari, jichunguze. Haya, wewe kilichokuleta hapa nini? Mimi nazungumza na mwanangu masuala ya kifamilia. Kilichokuleta hapa we nini? Toka hapa.
Baba, mke wangu huyo.
Kwani mimi nimekuambia ni mke wangu?
Baba, samahani kama inakuwa nitakukwaza babangu. Kile nilichokuona pale sikuona kama kuna sababu ya kulumbana na wala kulaumiana. Kila kitu kinachotokea duniani hupangwa na Mwenyezi Mungu. Na swala kukosa mimi mtoto, sijui kama binadamu ndio wale sababu. Mungu ndo anapanga yote. Kama akipenda mimi kunipa mtoto atanipa, lakini sio kugombana kila siku. Sipendi kuona mkigombana wewe na mwanao.
Hivi wewe kwani una akili wewe? Nauliza, kwenu umefunzwa wewe? Inaelekea wewe kwenu kufunzwa. Mimi nimekaa kule naongea na mwanangu. Kilichokufanya wewe kupu mpaka kule uje usikilize na zile siri za familia tulikuwa tunazungumza, wewe zinakuhusu? Alafu unasema oh, Mungu akipenda atapenda lini? Atapenda lini wewe upate mtoto? Mimi wewe ukuwa chaguo langu. Alafu wewe sikupendi. Nakwambia kabisa sikupendi. Haiwezekani. Mimi nimefanya uchunguzi kwenu huko. Nimejua wazi kwamba nyinyi ni wagumba. Mwaka wa 4 huu unakaa hapa. Sijapata hata mjukuu. Ah, hiyo ni ngumu kwangu. Ni ngumu sana. Na nikwambie kitu kimoja tu. Kama utaridhia katika hilo. Wale mimi nimewazaa 4 wale. Watatu wametangulia mbele za haki. Yule mmoja yupo. Mimi nataka kuona wajukuu hapa. Mwaka wa 4 wewe unatimba tu hapa. Hamna hata mjukuu. Alafu nakuvumilia. Navumilia nini?
Nisamehe baba kama nimekosea.
Mimi wewe sitakusamehe. Ila ukitaka msamaha wangu ukubali mawili. Hapa apatikane mtoto au aje mwenzio akusaidie kuzaa. Kama utaridhia utakaa, na kama hukuridhia unaweza kwenda.
Mke wangu, mbona umekaa na mawazo hapo? Unafikiria maneno aliyoongea baba? Sikia nikwambie mke wangu, mimi ndo chaguo langu wewe, na mimi ndo nilokuchagua. Alafu unajua mzee tayari ameshakuwa mtu mzima, kwa akili zake kama za kitoto zinaingia na kutoka. Sikia nikwambie mke wangu, unajua kupata mtoto ni majaliwa. Huenda mimi ndo nina tatizo au wewe ndo una tatizo, eh? Lakini awali ya yote Mungu ndo anopanga apatikane mtoto au asipatikane mtoto. Kwa Jaribu basi kutuliza akili yako mke wangu. Sawa?
Mume wangu, baba alipofikia ni mbali sana, na mimi sipendi kuiona familia ikiwa iko kwenye matatizo. Halafu mimi nilikuwa na wazo,
Wazo gani?
kwa nini sio mke wa pili?
Ni mke wa pili?
Ndiyo, mimi nikubali kuishi kwenye ukenza, maana naona ni suluhisho la ndoa yetu.
Mzee, nimekuita hapa, kuna habari njema tunataka tukufikishie. Nimekaa na mke wangu tumeongea mambo mengi sana. Kwa hiyo tumepata ule mwafaka ambao ulikuwa unauhitaji. Mke wangu yeye yuko tayari niweze kuongeza mke wa pili ili aweze kupatikana mtoto, basi tuweze kuishi vizuri tu nyumbani. Habari njema hizo baba.
Ningependa pia baba kuondoa hofu. Hicho alichokiongea mume wangu nimekiridhia kabisa, wala hakina mashaka. Mume wangu ataoa kama alivyosema, na pia mwanamke ameshapata. Basi akija atatuletea furaha ndani kwetu, atazalia mtoto. Kwa hiyo naona ugomvi, tafarani nyingi zitakuwa zimekwisha. Na mimi pia nimenusuru ndoa yangu.
Rashidi,
Naam baba.
naona umefurahi sana. Hivi una akili kweli wewe? Nauliza, una akili kweli?
Baba, mimi sioni kama kuna tatizo hapo. Sisi ni watoto wa Kiislamu. Natakiwa tuoe hata wake wanne. Mimi naona haina shida kwenye hilo.
Shida ndio hiyo sasa ulioitaka. Wewe unafikiri kirahisi rahisi tu huyu anakubali kwamba eti kaoe huko ulete hapa nyumbani aje azae? Unajua kuna mabaya gani ambayo amepanga kwa ajili yake?
Sidhani kama kuna ubaya baba. Mke wangu hayuko hivyo unavyomfikiria.
Sasa kama huyu hayuko hivyo, mimi silizii. Nasema hivi, kabla hujaoa huyo mke mwingine kuja hapa ili aje kuzaa mtoto, huyu atoke. Lakini kama unaoa na huyu akiwepo, basi ni bora niondoke mimi. Kila ninapoongea utakuwa unielewi.
Baba. Baba.
Nakwambia hivi, we panga mipango yako mwenyewe.
Rashidi,
Niambie mke wangu.
kutokana na kile alichokizungumza baba yako, sidhani kama kutakuwa na amani ndani ya nyumba hii. Nilichokiona mimi pekee ni kunipa tu talaka.
Furaha mke wangu. Mbona nichanganya akili yangu? Kipi kinachokufanya udai talaka? Nimekupiga? Nimekutusi? Furaha, mimi na wewe tumetoka mbali. Hebu angalia vitu gani ambavyo tumepitia katika maisha yetu. Wewe ni mwanamke bora kwangu. Au ni yale maneno aliyozungumza mzee ndo anakufanya leo udai talaka?
Naomba ufanye hivyo, hata kama ni talaka moja tu, we nipe ili nirudi nyumbani nikapumzike. Mambo yakishakaa sawa, unaweza ukanirejea.
Mimi niko tayari kwa hilo.
Furaha nipate wapi ndugu yangu we? Wenzangu wote nikipita majumbani mwao, babu babu babu, mara wamepigwa hapa, wanavutwa. Mimi niko nyumbani kwangu hapa peke yangu tu, rafiki yangu. Miaka 4 sasa hamna kitu. Sina hata jinsi ya kufanya bwana. Na we vipi? Mtu kila akikukataa, nimetoka huko nimekuja kukaa huku, bado unanifuatafuata. Hapa umefuata nini?
Samahani baba, mimi sijajia hayo, ila nimekuletea tu taarifa muhimu.
Taarifa muhimu? Una ujauzito? Maana ndio taarifa muhimu kwangu hiyo. Kama ni hiyo niambie nijue.
Hapana baba, mimi nimeachika.
Umeachika? Kama umeachika si uende. Lakini huko unakokwenda usije ukafanya vya kufanya huko ili mwenzio akija hapa naye asizae.
Sawa baba, nimekusikia, ila nakutakia maisha ya furaha na huyo mkwe wako ajayo.
We umeachika nenda. Lakini mambo nakutakia nini na kwa kama unatuma salamu, uende kwenye vipindi vya kutuma salamu. Unataka kijiji kizima ikiwajue kwamba wewe umeachika. Wewe si uende bwana.
Yote kwa yote dadangu, umefanya maamuzi ya busara sana. Ungeamua kubaki kule kwa Rashidi, sijui nini kingekukuta. Hapa ni nyumbani kwako, kuwa na amani. Karibu sana.
Asante kaka.
Usihofu.
Sasa mwanangu, hiki ulichokipata safari hii ndio kitu sahihi. Umefanya chaguo mwanangu. Inaelekea umezingatia yote niliyokuwa nakwambia yale.
Unajua nini mzee? Huyu binti mimi sijamjua leo. Muda mrefu sana namjua, sijamjua jana wala juzi. Kitambo tu sema nilikuwa nipo katika prosesi zangu za kumchunguza anafaa. Ila nimeona anafaa. Naona nikaamua nichukue maamuzi.
Haswa. Na inaelekea katika kuchunguza, umeona wazi kwamba ukoo wao wanazaa. Sasa kwa jinsi ya maisha haya, nikiona ukorofi wowote huu, basi wewe ndio uliosababisha.
Hamna mzee, hamna chochote kitakachotokea. Nakuahidi.
Labda
Ndio.
Sasa hizi salama.
Safi vipi?
Twendeni mkale, chakula kipo tayari.
Sawa. Tunakuja.
unaona mtoto aliyelelewa vema anatoka kwenye mishipa ya waungwana. Umeona tabia ilivyo mzuri?
Baba, twende tukale bwana chakula.
Ili lazima nikusifie mwanangu, safari hii umechagua. Asante sana.